Waziri wa zamani wa ardhi Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama. Kupitia ukurasa wake wa X, yani zamani kama Twitter, Profesa Tibaijuka amesema upatikanaji wa madawa ya kuongeza kinga za mwili ARVs utaathirika. Ninashauri Wizara ya Afya kuhamasisha umma wa Tanzania. Je, ni hatua gani za haraka zitachukuliwa kutathmini jambo hili na kuchukua hatua stahiki? Ikibidi African Union waitishe kikao maalum kuangalia suala hili na kuweka mkakati wa pamoja. Waathirika wa gonjwa hili la ukimwi ni wa Afrika na ugonjwa huu haujulikani ulitokea wapi, tujitetee. Aidha, juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi ziwekewe nguvu mpya. Upatikanaji wa ARVs utakuwa mgumu na kununua ARVs kibiashara ni jambo linalohitaji bajeti kubwa na uwezo wa taifa kwa ujumla ni mdogo na jambo limekuwa la ghafla. Waathirika wengi hawana uwezo kununua madawa hayo wenyewe maisha yao yote. Afya zao zitadhoofika, itatumika gharama kubwa kuwauguza, hivyo kusababisha umaskini na vifo. Pia bila ARVs maambukizi yatashika kasi mpya, tuwe macho. Huo ni ujumbe wake waziri wa zamani wa ardhi Profesa Anna Tibaijuka baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya huku kupelekea ARVs kutokupatikana kiurahisi. Wapo wengi ambao ni ndugu jamaa na marafiki tunaoishi nao katika maisha kila siku na wanaumwa gonjwa hili, wamejikuta wanalo kwa kuambukizwa, kwa kutegemea na kwa kutokusudia. Itakuwaje leo kama ARVs hazitopatikana? Taifa itapitia hali gani kiujumla? Yapo mengi ya kufahamu, lakini una maoni gani kuhusiana na hili? Unaweza kutuachia maoni yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube CFM Tanzania. Lakini usisahau Dodoma ni masafa ya 103.3. Kaa hapo, endelea kuhabarishwa.